Lakini hakuna mtu anaweza pinga kwamba Yesu ni nabii, labda tu ukatae mwenyewe.
Safi.
Sasa Yesu huyo ambaye ni nabii, kwa hivyo Kristo ni nabii, ni sifa ya unabii, sawa eh?
Mhm.
Unazungumzia Ukristo sasa.
Safi.
Unajua Ukristo ni nini?
Naam. Ni wafuasi.
Ukristo si wa Kristo. Ukristo.
Mhm. Ni kumfuata Mungu.
No. Ukristo si wa Kristo.
Aha.
Kama vile Uislamu, kuna Uislamu na kuna Waislamu. Waislamu ni followers of Islam. Islam ni religion ambayo Muslims wanaifuata.
Safi.
Ukristo ni nini?
Sasa vile ambavyo mnafuata Uislamu, sisi kama Wakristo tunafuata Kristo.
Asante. Wewe unataka kurudi tu kwa Kristo, lakini ni kwa Kristo. Sisi tunafuata Uislamu kama dini.
Safi. Sisi kama Wakristo tunamfuata Kristo kama tunafuata Kristo.
Na Ukristo
Ukristo ndio sasa maana ya kufuata Kristo,
ambayo ni dini ya
dini ya Wakristo.
Asante.
Safi.
Sasa hii Ukristo ambayo ni dini ya Wakristo iko kwa Biblia?
Safi. Wakristo, Ukristo
Ukristo, the religion, Christianity.
iko ndani ya Biblia.
Haki ya Mungu na hapa kwa Mungu aliyeziumba mbingu na ardhi.
Ehe.
Ukinitolea hiyo andiko leo, mimi nitakuwa Mkristo mimi, lakini unitolee tu andiko imetaja Ukristo, sio Kristo.
Ah. Utakuwa Muislamu, utakuwa Mkristo. Ehe.
Mimi najua Kristo, nataka Christianity, dini, religion.
Kristo. Religion.
Toa
Okay, safi. Unataka nikutolee ndani ya Biblia Ukristo.
hata si Quran, kwa kitabu yako, imani yako,
So ulisikia tukisoma Wakolosai 10 ilise,
soma. Wacha isome, nataka itoe tuone kama imeandikwa Ukristo. Mimi nakwambia sina shida na Kristo kwa sababu Kristo ni nabii, sina shida.
naam,
Shida yangu ni hii Ukristo ambao ni religion, imetoka wapi?
Wakorintho wa kwanza. Ndio nataka kujua penye imetoka.
Hiyo neno ni bora tu iandikwe kwa Biblia, kwa sababu mahali imetoka watu wanaweza kuwa wamejitungia.
Safi.
Ili watu wasio wamejitungia, tunataka ipatikane kwa kitabu cha nani?
Cha Mungu.
Kwa sababu Uislamu sisi tunafuata si kwa sababu mtu amejitungia.
Ah.
Na kama wallahi Muhammad angejitungia tungefuata, kwa sababu hatufuati watu, tunafuata maneno ambayo Mwenyezi Mungu ameyataja ndani ya Qur'ani.
Una
Lakini siendi huko, tuko kwa Ukristo. Sitaki utoroke, toa.
Ukristo. Aha. Safi. Nikikwambia hapo mwanzo ilisema ya kwamba Wakristo, yani wale ambao walikuwa na Musa walibatizwa wao wa Musa na wapia kwenye ule mwamba ambao ulikuwa ni nani? Ni Kristo, sio? Kumaanisha, na nikuelezea wazi ya kwamba Wakristo tunamfuata nani? Tunamfuata Yesu.
Sina shida na wafuasi, nielewe kitu. Mimi sina shida na wafuasi ambao wanafuata, hawana shida wao.
Naam.
Wao wanafuata Ukristo.
Safi.
Sasa mimi niko na shida na hii kitu ambao wanafuata, ambao ni Ukristo, inawaelekeza kwa Kristo ambao ni Yesu. Hii Ukristo kwa Biblia iko wapi? Mbona nyinyi mnafuata vitu hakuna?
So unataka Ukristo ndani ya Biblia.
Bas, ukitoa tu hiyo, mimi unanibatiza.
Aha. Okay, wacha nikuwekee maandiko wazi.
Weka.
Ukristo imetokana na Biblia.
Toa.
Na Biblia inasema kwamba Yesu kamtuma mwana wake wa pekee acha kufa kwa ajili yetu. Hebu soma First Corinthians 10.
My friend, you are telling stories. Yaani the word Christianity hautaipata kwa Biblia, na nitakueleza kwa nini. Wewe unaweza kufikiria na kuuliza tu bure. Najua hakuna. Niko 10 years nafanya mahubiri. Hiyo Biblia nimeisoma mwanzo mwisho, nimeirudia. Na kama ingekuwa singekuuliza na singekuwekea hiyo debate, lakini najua haujui. You are trying. Sasa najua utatry, utatry, utatry mpaka mwisho utafika mwisho. Kwa sababu ndani ya Biblia neno Ukristo hakuna. Mpe msomaji kwanza.
Safi.
Neno Ukristo imekuja baadaye, tena baada ya Yesu sana. Ndio maana Biblia ilipokamilika imekamilika bila the word Christianity. Na ndani ya Biblia hakuna neno Biblia. Biblia iko kwa cover tu. Ukitoa hiyo cover hauwezi ukapata hata andiko moja inataja Biblia, hakuna. Hizi vitu lazima watu wekee wazi, kwa sababu wazungu wakati walikuja Afrika hawakutumia njia nyingine kwa watawala wa Afrika, walitumia njia ya imani, kwa sababu mtu akiambiwa hii ni imani anakuwa na nguvu zaidi, na akiwa na nguvu anakusikiliza wewe uliyempatia imani, na anakuwa mtumwa wako. Na ndio maana Waafrika wengi wamedanganywa kuambiwa kwamba Ukristo ni dini ya Yesu, wakati Yesu hajui Ukristo.
Wala hakuna ndani ya kitabu cha Yesu. Mathayo, Luka, Marko na Yohana ndiyo injili nne za Yesu. Hakuna hata moja wale ametajwa Ukristo. Hizi vitu si kwamba tunasema kwa kuficha, tunasema wazi, na ni kwa sababu sisi tunataka ukweli, na mtu akitupruvia ukweli tutafuata. Hatuna haja ya kubishana, kwa sababu mimi na wewe tumeumbwa na Mungu mmoja. Mimi sipati faida yote ukinifuata, wala wewe hupati faida yote nikikufuata. Na ukikataa kufuata ukweli, hasara inarudi tu kwako wewe. 15:18, twende kitabu ni cha Wakorinto.
Wakorinto wa kwanza 15:18 inasema
Hao ambao kwamba wanasema Ukristo si kwamba Yesu alikujua, alijua. Kwanza nisomee 24:3 ndo nzuri.
23 Mathayo.
Mathayo ndo maneno ya Yesu ndo zaidi. Twende.
Utabiri wa Yesu utimie, inasema
Hii utabiri, sikiza Yesu alivyokuwa anatabiri. Na haya maneno ya manabii lazima watu wasikize vizuri, si kwamba mnakuja kusikiliza mtu amesoma university anakuambia ni nabii. Nabii gani? Nabii hawasomi shule, nabii wanafundishwa na Mungu. Hata Yesu hakuwahi klasi ya mtu yoyote. Ukiona nabii ameenda shule, huyo ni nabii muongo, usiwahi kubali. Hakuna nabii hata mmoja amefika university, hata primary kumaliza. Manabii hawafundishwi na mwanadamu, kwa sababu mtu akimfundisha mtu alafu awe nabii atajisifu aseme elimu yangu imekufanya wewe ukawa mpaka nabii. Sasa watu wamedanganywa, mtu anaambiwa mimi nafanya miujiza kwa sababu nimetokewa na Mungu. Wewe unafikiria Mungu anatokea kila mtu? Kwa na adabu zako. Twende. Manabii wanachaguliwa kuanzia tumbo ya mama yao, si kwamba mtu anachaguliwa tu akiwa mtu mzima, la. Angalia Yesu. Yesu amechaguliwa, Qur'ani inatuambia akiwa mtoto mdogo, miaka hata hajafikisha siku moja, anasema inni abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, amenipatia kitabu cha Injili na amenifanya nabii. Nabii anaanza kuwa kuanzia mtoto, si mtu anakuwa mtu mzima ndio amemaliza university, amekosa kazi, amesota, ana pesa, sasa anaamua kufungua kanisa, ndio njia ya kupata pesa, anajiita nabii. Hapana, hakuna shortcut ya maisha. Soma andiko.
Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye,
Akasema nini? Angalieni mtu asiwadanganye. Kwa nini?
kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu
Watu wengi sana watakuja kwa jina la Yesu, waseme nini?
wakisema mimi ni Kristo, nao
Wakisemaje? Mimi Yesu ni Kristo. Na hao watu watafanya nini?
watadanganya wengi.
Ndio unaona wengi wamedanganywa. Ukiangalia population ya Waislamu wa Kristo, nani wengi? Mpe worldly, hata Kenya peke yake.
Safi.
Ah, sawa, lete swali lingine.
Swali lingine.
Naona nimekukwamiza sana. Ah, uliza.
Swali langu la kwanza, je, unafahamu ya kwamba Qur'ani inasema ya kwamba Uislamu ulikuja nyuma ya Ukristo ama Uislamu ulikuja nyuma?
Naam. Ukwamba Uislamu ulikuja nyuma?
Naam.
Ah ah.
Zi.
Najua kuna Waislamu waliokuja nyuma, si Uislamu. Kama sisi tumekuja nyuma ya mitume. Kuna Mtume Muhammad alikuwa, kuna maswahaba walikuwa, alafu sisi tumekuja nyuma yao. Si kwamba sisi si Waislamu, ni Waislamu lakini tumekuja baada, kama vile nyinyi mmekuja baada.
Sawa.
Umeona? Kila mtu hivyo eh.
Aya, swali kati ya Kristo na Muhammad unamwamini nani?
Imani ya Waislamu ni nguzo sita, lazima iwe na nguzo sita, imani ambayo Muislamu anaamini.
Naam. Mhm.
Katika hizo nguzo sita, Muislamu lazima aamini manabii wote waliotumwa na Mwenyezi Mungu na waliotajwa ndani ya Qur'ani.
Aha.
Na Yesu ni miongoni mwa manabii waliotajwa ndani ya Qur'ani sana kuliko hata Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mhm.
Na Waislamu sisi tunawaamini manabii, wala hatuchagui tukibagua kusema huyu tunamwamini huyu hatumwamini. Hapana.
Aha.
Nabii tunamkubali kulingana na hoja na ukweli na dalili, na tunamkataa kulingana na proof na hoja na dalili.
Sawa.
Hatukubali kulingana na kabila wala kulingana na mali wala kulingana na cheo.
Toa andiko ndani ya Qur'an.
Qur'ani sura ya pili aya 285. Tuende vitu
285.
hapa, nakwambia umekutana na waya ya stima.
Aya, inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Hey. Hey. 85 toni amana rasulu, Mtume Muhammadi yaliyo kutoka
Mtume ameamini yaliyoteremshwa kwake kutoka kwa Mola wake, Na Waislamu
safi Sisi Waislamu pia
pia wameamini hayo.
tumeamini hayo.
Wote wamemwamini Mwenyezi Mungu
Kwanza sisi tunamwamini Mwenyezi Mungu na malaika wake, na tunaamini vitabu vya Mwenyezi Mungu na mitume ya Mwenyezi Mungu.
na malaika wake na vitabu vyake na mitume yake. Na hao Waislamu na mtume wao
Na sisi Waislamu na mtume wetu tunasemaje?
husema hatutofautishi baina ya yeyote katika mitume yake,
Husema sisi hatutofautishi kati yoyote katika mitume yake wote.
wote tunawaamini.
Je, Yesu yuko miongoni mwao? 2 hapo 136.
236 Al-Karim.
Twende vitu.
Naam, inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Yaani kama kuna kitabu ambayo imemtukuza Bwana Yesu ni hiyo Qur'ani ambayo unaiona juu ya meza. Sikiliza maneno hapo. Twende vitu.
Inasema, semeni nyinyi Waislamu, waambiwe Mayahudi na Manasara
Yeah. Baada ya kuamini sasa tunaambiwa tusinyamaze, tuseme tena, tuwaambie nyinyi Mayahudi na Wakristo, tuwaambie nini?
na Wakristo, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu
Sikilizeni kwanza, sisi tunamwamini Mwenyezi Mungu, yale ambayo ni Qur'ani sisi tunaamini.
na yale tuliyoteremshiwa
Twende,
na yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu
tunaamini mambo aliyopatiwa Ibrahimu, twende, na Ismaili, twende, asante.
na Ismaili na Ishaqa na Yakubu na kizazi chake Yakubu
Yakobo pia tunamwamini, twende. Watoto 12 wa Yakobo tunawaamini, twende.
na waliopewa Musa
Na yale aliyopewa Musa ambao ni Torati Waislamu tunaamini, na yale aliyopatiwa Yesu ambao ni Injili Waislamu tunaamini, twende.
na Isa, na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Hatufanyi nini?
Hatutofautishi baina yote katika hao.
Mpe mic.
Ana
Swali lingine?
Swali,
Naam.
kuna pahala ambapo imeandikwa ya kwamba ndani ya Qur'an kuna sura Jin, sio?
Naam. Kabisa. Wacha nikwambie kwa nini.
No, ngoja, swali ni mimi, swali mimi niko na swali.
Oh, sawa, maliza. Sawa. Naam.
Je, sijui kama ungenifungulia aya ya kwanza ya kitabu hicho na munielezee kama Qur'an kitabu cha Mungu.
72.
Je, ni njia ipi ambayo Qur'an inaweza kutumiwa na majini kusilimu?
Asante.
Safi, twende.
Twende, asante sana. Swali nzuri. Tena maswali kama haya ndio mimi napenda. Soma, Ngugi utanisamee hiyo swali jamani. Nilikuwa nataka kukupa mic. Salim, nisamee acha nijibu hii swali. Twende. Qad sami qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinni faqalu inna sami'na Qur'anan ajab.
faqalu inna sami'na qur'anan ajaba.
Kwanza si kujisaidia wala si kutumia. Sikia walisikia nini? Twende vitu.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, sema
Asante. Sema ewe Mtume Muhammad,
imefunuliwa kwangu
mimi nimeletewa ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu ya kuwa
ya kuwa kundi moja la majini
kundi moja la majini,
lilisikia Qur'ani.
tulia hapo kwanza, kundi moja la majini lilisikia Qur'ani. Hizi si habari za kutoka kwa akili, ni kwamba we Muhammad sema umefunuliwa, kwa sababu hakuna binadamu anayemwona jini. Kwa hivyo Muhammad yeye anafunuliwa na yeye ni nabii, anaambiwa kuna kundi ambao kwamba wanasikiliza Qur'ani na maneno ya majini hawezi ukapata kwa physics, theology, chemistry wala Bible, unaipata kwa Qur'ani peke yake, kwa sababu Biblia haijataja nani ameumba majini wala mashetani, wala haijui, hauwezi ukajua. Qur'ani peke yake ndio inajua nani ameumba mashetani na majini na nani ambaye atawaadhibu na nani ambaye amewafanya wawe maadui wa wanadamu. Lakini maliza, andiko ni lako, tuko pole pole, twende. Mbona unataka maiki haraka?
Lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu
Likasemaje? Sisi tumeshangaa, tumesikia kitabu cha ajabu, tumesikia Qur'ani ya ajabu. Kazi ya Qur'ani ni nini?
inaongoza katika uongofu.
Hii inaongoza katika uongofu. Twende.
Hivyo kwa hivyo tumeamini, wala hatutamshirikisha yoyote tena na Mola wetu.
Kwa hivyo sisi tumeamini, maliza, wala hatutamshirikisha yoyote tena na Mola wetu.
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa.
Na kwa hakika umefanya nini? Hakuna mtu ambaye atakwambia Mola ambao kwamba wanazungumzia ni nani. Mpe mic. Alafu sasa nimuonyeshe upande mwingine mic wakimwamini Yesu pia.
Hapana, acha nikwambie, Qur'an ina maandiko ambayo Majini wenyewe wanaongea, sio majini wanaongea ndani ya Qur'an.
Naam. Kama vile wanavyoongea ndani ya Biblia.
Sisi kama majini, mapepo yanaongea ndani ya Biblia.
Si kuna mapepo wanaongea ndani ya Biblia? Ikimwambia Yesu mwana wa Mungu, ama utaona kabisa 3:11 Marko.
Mapepo thibitisha.
Pepo wachafu, pepo ajui, kiunde anajua.
Hauna habari wewe? Aya. Wewe kumbe umelala. Twende vitu.
Kiunde ajui, maskini.
Wangewafundisha. Yaani katika vitu ambavyo nyinyi mnafeli ni moja. Wakristo hawajui kwa nini Adamu alitolewa peponi. Kwa nini Ibilisi akuje kuleta vita?
Hawajui
Hakuna Mkristo anaweza kuambia vita ya Ibilisi na Mwenyezi Mungu ilianzia wapi?
historia yake basi.
Hakuna mtu anajua. Wanasema kulikuwa na vita mbinguni, alafu Mikaeli akapigana na malaika ambao ni yule joka mkubwa. Sasa wakati Mikaeli anapigana, Mungu alikuwa ameenda wapi? Ndani ya territory ya Mungu. Yaani Ibilisi anakuja kupigana, amekuja na majeshi. Yaani Mungu hayuko, ama alikuwa ameenda safari. Watu hawajui kwa nini shetani alitolewa kule, hawajui.
Subhanallah.
Isipokuwa Qur'ani tu ndio imewaelezea, lakini hawataki kusoma Qur'ani. Wanashangaa tu kuna uadui wa mashetani na watu, lakini hawajui ilianzia wapi. Hapa lazima nyinyi mjue, nyinyi wanadamu ni watu watukufu sana, maibilisi ni wadogo sana, ni watu ambao hawawezi kukudhuru, lakini ni wakati ambao utajitambua wewe ni nani, ndio ibilisi hawezi kukudhuru. Wakati haujijui atakuchezea unavyotaka, anavyotaka yeye. Maliza.
Aya, anasema anataka kuona mapepo wako wapi. Hata Biblia wapo na pepo wachafu
Sikia mapepo tena, ati si wasafi, ni wachafu wale wabaya.
wabaya kabisa.
Na kila walipokuwa wanamuona Bwana Yesu
Kila walipomuona walianguka mbele yake,
walikuwa wanaanguka mbele yake wakisemaje?
wakalia wakisema, wewe tuna nini nawe, mwana wa Mungu?
Tuna nini nawe? Soma vizuri imeandikwa.
Wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Walilia na kukubali, kama vile unapompa kwanza ni kabla hajamalizia andiko mpe.
Nayo
Wewe unakiri kwamba ni mwana wa Mungu Yesu.
Yesu naam, nakiri kama ni mwana wa Mungu.
Asikia mapepo wanasemaje?
imani yake inasema hivi, wakisema,
Wewe soma. Ehe. Wakaamka mbele yake wakasema,
wewe ndiwe mwana wa Mungu.
na wewe tena unasema tena bila uoga, hata mimi nakubali ndio mwana wa Mungu. Yesu unasemaje? Maliza.
Akawakataza sana, akawakataza sana, akawakataza sana wasimdhihirishe.
Ati nini? Ati nini? Wasifanye nini? Mpe. Yesu anakataa nini? Rudia andiko.
Rudia andiko.
Rudia andiko. Imekuwa mpya. Na umalize.
Akawakataza sana.
Rudia hiyo andiko na umalize mpaka mwisho. Anza 11.
11.
Naam.
Wacha nianze 10. Na pepo wachafu
Anza 11. Na pepo wachafu kila walipomwona Bwana Yesu
kila walipomuona walianguka mbele yake wakalia wakisema,
walianguka wakalia. Hata nyie hamlii, wewe unakaa tu hapo. Wao walikuwa wanalia, wana khushuu, lakini za kikafiri tu, wanalia wakisemaje?
wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Wewe ndiwe mwana wa Mungu. Bwana Yesu ulikubali ile sifa kweli? Akafanya nini?
Akawakataza sana wasimdhihirishe.
Wasifanye nini? Je, Yesu anakataa nini?
Hiyo anasema tuendelee.
Endelea, haina shida.
Akapanda mlimani akawaita aliowataka mwenyewe, wakamwendea.
Mpe. Tena waliwaita wengine. Salala, unaharibu. Ukiendelea huko utaharibu zaidi. Tena nikuonyeshe si Yesu peke yake, hata wanafunzi mapepo wanawakubali.
Safi. Aha.
Wewe unafikiria kwani mapepo walijileta duniani?
Mapepo hawakushuka duniani.
Waliumbwa na nani?
Mungu
Mungu aliyewaumba wapepo ndo alikuumba ama ni Mungu mwingine?
ni yeye.
Huyo Mungu aliyewaumba pepo na akakuumba wewe, anawadhulumu ama anawatendea haki?
Safi. Anawakemea kwa sababu
Anawadhulumu ama anawatendea haki? Na kuuliza Mungu wako.
kama angewatendea haki wangekuwa mbinguni, hawangekuwa duniani. Kwa hivyo anawadhulumu akawatuma duniani.
Kwani na wewe kwa hivyo uko duniani umedhulumiwa?
Hapana, mimi niliumbwa duniani, niliumbwa duniani na bin Adam akatenda lile ambalo lilikuwa kinyume na Mwenyezi Mungu, akamfukuza, sivyo?
Hapo sasa ndio mushkila. Ibilisi aliumbiwa wapi?
Naam,
Ibilisi ama shetani, pepo waliumbiwa wapi?
walimjua nani?
Waliumbiwa wapi? Unasema umeumbiwa hapa, wao wameumbiwa wapi?
Wao. Biblia inasema kwamba yale ambayo yamefichika mbele zetu yatathibitishwa na Mungu mwenyewe. Kwa hivyo basi hamna penye imeandikwa malaika wakaumbwa wapi, kwa sababu
Kwa hivyo zero. Si malaika, anazungumzia mapepo, si tuko kwa pepo hapa.
si mwenye shetani alikuwa malaika mbinguni akashuka.
Hiyo imani sio tuamini.
Ndio maana sisi tunatofautiana nyinyi, ndio nikwambia hamna hiyo siri, kwa sababu nyinyi mnaamini shetani yeye alikuwa malaika.
Safi.
Shetani hata siku moja hakuwa malaika, wala shetani hawezi kuwa malaika, kwa sababu katika imani ya Kiislamu malaika sisi tunaamini ni viumbe walioumbwa kumtii Mwenyezi Mungu peke yake.
Safi.
La yaasuna Allaha ma amarahum, hawamuasi Mwenyezi Mungu chochote anachoamrisha. Lakini shetani alimuasi. Kwa hivyo shetani si malaika. Malaika wameumbwa kutokana na nuru, shetani ameumbwa kutokana na moto. Two different creatures. Hawezi ukasema, ngoja nimalize, hawezi ukasema ni sawa, lakini maibilisi na au malaika wameumbwa na Mungu mmoja ambao ametuumba mimi na wewe, na baada ya wao kuasi wakafukuzwa, hata sisi tukiasi tunafukuzwa. Si kwamba mpango uko kwao peke yao. Mungu hadhulumu kiumbe chake. My friend, usidanganye.
Sasa uko vile uko hivi, haujai hasi?
Mimi naasi na natubu, naasi na natubu.
Naam. Unahasi. Ushahai kuhurumiwa na Mungu kwa kuasi kwako.
La, yaani wewe unasema kudhulumiwa. Mwenyezi Mungu ambaye mimi namwabudu hadhulumu hata mnyama, atanidhulumu mimi?
Na umesema akihasi, sio?
Akiasi unapelekwa motoni.
Ehe. Sasa venye
Lakini si saa hizi. Wakati gani? Si unaamini kuna kiama?
naam.
Unaamini kuna kifo?
Naam.
Kuna kufufuliwa? Baada ya kufufuliwa si kuna maisha ya milele na kuna moto wa milele?
Safi. Naam.
Ndio hivyo vile ambavyo kwamba wanadamu wanaenda motoni milele, Ibilisi pia anaenda na malaika wake huko motoni milele. Na Yesu ameshasema hayo. Kwani haujasoma baba?
Sasa nani kamuumba Ibilisi? Kama aliumbwa na nini mwangaza, je, nani kamuumba?
Hapo sasa. Nani kamuumba Ibilisi?
Safi.
Qur'ani sura ngapi? Sura 32 42 42 62.
42:62.
Ni 42 ama 43? Twende 62.
Haya,
Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Allah.
42:62.
Twende 42 sura gani? 43.
43
Hata ni 40.
40.
Suratu Zumar 39 39 62.
Suratu Zumar 39 62.
Twende vitumaliza.
Haya, wacha nisome kwa haraka kidogo. Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Mwenyezi Mungu ndiye muumba wa kila kitu.
Ati nini?
Mwenyezi Mungu ndiye muumba wa kila kitu, na yeye ndiye mlinzi wa juu ya kila kitu.
Ndiye mpe.
Anani?
Ndio imani yetu sisi. Hakuna kitu hapa duniani, wacha malaika peke yake, chochote iko hapa ni miliki ya Mwenyezi Mungu.
Safi.
Wewe, wazazi wako, babu yako, nani, Yesu mwenyewe ameumbwa na Mungu na ni miliki ya Mungu, na Mwenyezi Mungu anafanya vile anataka.
Na unafahamu Yesu alihusika katika kuumba.
Yeye mwenyewe aliumbwa, anahusika vipi sasa?
Sasa wacha nikutolea andiko,
Wapi?
Yohana 1:1, soma.
Twende
Yohana 1:1 Larz inasema. Yohana 1:1 inasema hivi.
hapo mwanzo kulikuwa kuna neno. Twende haraka haraka.
Naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ehe, ehe, alikuwa mpe. Sasa hapa ameshiriki ama amechukua nini?
Anasema tusome mbili.
Hapo ameshiriki ama amechukua rolova yeye mwenyewe ndio amefanya?
Huyo
Au mwanzo?
mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Ehe, wala hakiko
Anani?
kabisa. Ehe,
Biblia inasema wazi ya kwamba hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuwa na Mungu, sio?
nadhani umesoma shule.
Safi.
Wewe umesoma?
Sikia, si nimesoma, sikia.
Umesoma eh? Haya, maliza.
Hapo chini imeendelea ikasema kwamba nalo neno lilikuwa nani?
Ilikuwa mwili, ilikuwa Mungu.
Mungu. Mungu, wacha kuandika maana yako. Nasema kwamba neno lilikuwa nani? Mungu.
Ehe,
Na kupitia kwa neno kila kitu kilifanyaje?
kilifanyika.
Kilifanyika, sio?
Naam.
Kumaanisha kama mwanzo kulikuwepo na neno, neno lilikuwa na Mungu na neno lilikuwa Mungu. Kumaanisha,
Nani mtamkaji?
sikiza andiko vizuri.
Nakusikiza. Kuna neno bila mtamkaji?
Hapo mwanzo, aha, neno
Nakuuliza, kuna neno bila mtamkaji? Kwa mfano saa hizi wewe unaongea, si tunasikia neno lako speaker.
hilo ni neno safi.
Tunasikia kutoka kwa wapi?
Kwa spika iko hapa.
Lakini wewe uko wapi? Na wewe ndio mzungumzaji.
Aha,
Sasa hili neno ambalo linatajwa hapo mwanzo, kulikuweko na neno.
lilikuwa na nani?
Nani alilizungumza hili neno?
Sikiza, lilikuwa na nani?
Sasa sijajua kabla ya kwanza, unajua neno mpaka itoke kwanza.
Huyo mwenye alilizungumza ni mwenye alikuwa na nani? Na yeye.
Alafu ngoja, mwenye alijizungumza
Sikiza, hapo mwanzo sikuchanganya.
Usichanganye.
Hapo mwanzo kulikuwa na neno, nalo neno lilikuwa na nani?
Neno, ngoja kwanza, katika Kiswahili ndio nikakuuliza kama umesema hapo mwanzo kulikuwa na neno.
Lilikuwa na nani? Ngoja. Safi.
Ninalo neno au ninaye neno?
Sikiza swali kwanza.
Ndio nakuangalia sio Kiswahili.
Naelewa Kiswahili.
Hapo mwanzo kulikuwa na nalo neno ama ninaye neno.
Neno. Nalo neno, sisikia andiko vizuri.
Andiko imesema nayo, rudi uone. Alafu niambie kama hiyo Kiswahili iko sawa.
Haya 14:24 Yohana kidogo tusaidie. Hiyo neno tuijue.
Haya.
Inasema neno hili, mtu asiyenipenda yeye ayashiki maneno yangu,
Mtu asiyenipenda yeye ashiki maneno yangu.
nalo
Nalo ni wewe ulikuwa unakataa kusema mtamkaji. Asikia mtamkaji wa neno ni nani? Twende.
neno
Nalo neno
nalolisikia
mnalolisikia kutoka kwangu mimi Yesu sio la Yesu kabisa.
silo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka.
Nani? Mpe. Kumbe neno ni la nani?
Najua umesoma nusu au hujasoma juu yake. Juu yake inasema, sikia, 14.
Kabisa. Haya, rudia. Wacha some, wacha some.
Kwanza umejitia pasword, sikiza.
Wacha some.
Some Yesu anasema, Yesu 23.
Usikatae. Ndio swali.
Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu asiyenipenda yeye ashiki maneno yangu, nalo neno nalolisikia silo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka.
Naam.
Amen.
Soma 8 hapo hapo. Swali, unajua hata kusoma Biblia nusu, Biblia isomwe nusu. Sikiza, soma hapo 8.
Msome, msome. Ampe, tuone kama itabadilika.
Nane wapi sasa?
Soma.
Kwa hapa nane. Filipo akamwambia, Bwana, utuoneshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje utuoneshe Baba? Ana
Umesikia? Biblia imesema kama umeona Yesu, umefanya nini? Umemwona Baba.
Kwa sababu Yesu alikuwa anatueleza mambo ya Mungu.
Sikiza, imesema kama umemwona, umemwona nani?
Kwa nini?
Baba.
Si ndio Yesu alikuwa anatueleza maneno ya nani?
Endelea mwalimu.
Ala, yaani mimi naona Kiswahili ndio shida tu hapa.
Sikiza, si Kiswahili.
Ukimwona Yesu umemwona nani?
Baba
Kwa sababu Baba amemtuma nani?
ako ndani yake, kumbuka pale chini.
Sasa unaharibu hapo wewe. Mimi najua kitu ambacho nataka kueleza.
huyo na mbuzi.
Ili ni neno tu, hapa ni neno. So endelea. Hiyo neno ambayo wewe soma, kama mimi nilivyo ndani yenu, naye Baba ndani yenu, na mimi ndani yenu.
Hilo neno lina nani?
Tuseme nitamuonyesha.
Haya, ngapi? Tuendelee. Basi wewe wasemaje utuoneshe Baba? Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu.
Umesikia wazi, Baba yu ndani yangu na mimi ndani ya Baba.
Si ndio umalize?
Kumaanisha, sikiza, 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 sikiza.
Mbona unataka kwenda? Mbona wewe wakati wako unasema tusome nusu, wakati wangu unataka kusoma nusu.
Anasema unja
Yaani wewe ni mjanja, lakini ujanja wako ni wa kujificha kwa unajificha kwa shamba ya maharagwe usionekane mgongo. Soma.
huko kiama chake. Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi
Hayo maneno niwaambiayo mimi Yesu siyasemi.
kwa shauri langu,
Ndio maana unaambiwa ukimwona Yesu unamuona Mungu, kwa sababu si maneno yake, si shauri lake, ni la nani?
lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake.
Ndio maneno ambayo Mungu amepatia.
Ndio.
Sasa mtu, hiyo shida yako ni kuelewa tu Kiswahili peke yake.
Safi. Umesikia nani anakaa ndani yake? Nani anakaa ndani yake?
Ni kwamba Mwenyezi Mungu
Baba anakaa ndani yake, si ndio?
nani amemtuma?
Na yeye ako ndani ya Baba.
Na nani amemtuma?
Sikiza, imesema ako ndani ya Baba.
Nani amemtuma Yesu? Si ndio nakuuliza nani amemtuma huyu Yesu?
Mungu kamtuma Yesu.
Mungu anaweza akamtuma Yesu alafu amwache?
Sikiza.
Na kuuliza, anaweza akamtuma amwache?
Kwa sababu alikuwa na sababu ya kumtuma.
Anaweza akamtuma alafu amwache?
Swali ni je, unaelewa andiko?
Mungu amemtuma Yesu, si tumekubaliana?
Unaelewa? Naam.
Anaweza akamtuma kisha amwache?
Kwa sababu kama ana sababu.
Hawezi, si ndio? Allah, yaani Mungu anaweza akaacha nabii wake. Tena wewe unasema unaamini ni mwana wake.
Naamini yeye mwenyewe alikuwa Mungu.
Aya, Mungu tena anaachwa.
Kwa sababu nimesema nalo na sikikumbuka tulianzia tena moja moja.
Sasa unaona unajichanganya wewe.
Sikiza,
Umejichanganya kabisa.
sijichanganyi kabisa.
Sana, unanipatia kazi ngumu ya nini?
Hapo imesema, sikia, hapo imesema Mungu Amesema kwamba Baba yu ndani yangu na mimi ni ndani ya Baba, sio?
Unajichanganya sana. Sina shida kama mtu kama yuko ndani yake anaweza akamwacha, kama yuko ndani yake.
Kumaanisha, hata nikuulize swali, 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 sikiza, kumaanisha Mungu alikuwa ndani yake na yeye pia alikuwa ndani ya nani?
Haya.
Ya Mungu, sio?
Si kweli, si kweli.
Si kweli?
Kwa sababu unakataa.
Mimi sikatai.
Kama mimi naamini kama mtu ako nayo hawezi kuacha, lakini unasema ako ndani yake na inawezekana akamwacha.
Lake
Kwa hivyo yuko ndani yake. Si ndio?
hayuko ndani yake.
Kama ako ndani yake anamwacha vipi?
Safi, anamwacha kwa sababu alikuwa na sababu ya kumwacha,
Amwachi. Kwa hivyo yuko ndani. Kwa hivyo kuna sababu Mungu anakuwa ndani yako na kuna sababu anakuacha.
na ana sababu ya alikuwa na sababu ya kumtuma.
Haya, sawa. Mungu akikuacha, nani atakuchukua?
Aha, si yeye mwenyewe ni Mungu, yeye mwenyewe ni Mungu,
Ameachwa na nani?
ameachwa na baadhi yake, kwa sababu kwa Mungu. Sikiza Mungu,
Ngoja, Mungu ameachwa na nani?
sikiza, sikiza kwa vizuri, nataka usikize vizuri kwa makini.
Nakusikiza vizuri. Vizuri kabisa na kusikiza.
Safi, safi.
Mungu, Yesu ambaye ni Mungu ameachwa na nani?
Ameachwa, ameachwa, si ndio?
Si
Ameachwa na nani? Hiyo ndio swali nauliza. Yesu, hata sasa nikueleze, kwa sababu ni kama ile jambo lipate vyema.
na yeye ni Mungu.
Biblia inasema, ngoja sikia,
Wewe ngoja nikwambie kitu kidogo. Hauwezi ukafanya Yesu Mungu alafu tena anaachwa.
sikiza, sikiza.
Kama anaachwa sema ni mtume, sawa? Sasa Mungu anaachwa hawezi kusaidia.
Jinsi ambavyo namfahamu Mungu Yesu ni tofauti na jinsi ambavyo namfahamu Yesu ni tofauti.
Wewe ndio unafahamu makosa.
Sasa
Sisi tunafaa tufahamu vile ambavyo ameandikwa kwa maandiko.
ndio nakuelezea.
Hatufai kufahamu kwa akili zetu.
Safi, nimekutolea.
Katika Injili nne zote nne hakuna mahali Yesu amekuja hata siku moja akaambia watu mimi ni Mungu niabuduni.
Yeah. Ah. Mm.
Hakuna.
Mm.
Bali Yesu alikuwa anawaambia watu nyinyi muabuduni Mungu.
Mm.
Enyi wana wa Israeli, Bwana Mungu wetu ndiye Bwana mmoja, usiwe na bwana mwingine.
Aha.
Hii maneno yote Yesu anaeleza, si kwamba Yesu alikuwa mjinga, si kwamba alikuwa hajijui, alikuwa anajijua yeye ni nani na anajua cheo chake.
Safi. Mm.
Sasa wewe umekuja juzi unaambia Yesu, unajua ulikuwa hujui, wewe ni Mungu. Wewe unasemaje kuna Mungu mwingine?
No. Yohana 1:1 imesemaje?
Hiyo Yohana 1:1 wewe mwenyewe umeipiga kwa sababu haina mtamkaji, haina mtamkaji, na hakuna neno bila mtamkaji.
Hapo ipinga, sikia kwamba sikiza. Biblia isome nusu, sikiza.
Hata ukisoma kula tutapata mtamkaji.
Ah, ndio nakuelezea, sikiza sasa vile Biblia inasema. Nataka ufuate maandiko vile yanasema.
Mimi sina shida na maandiko, shida yangu ni neno.
Ndio nakwambia.